Ehe, we baba we, una haya wewe. Lo, ehe, cha kwenda kumfanya mtoto watu vile kitu gani? Yaani kwanza najuta kuolewa na wewe baba, we una haya. Tumbo kubwa, uvivu wa kwenda kujisaidia haja kubwa.
Wewe mwanamke, unajua unabidi utambue mimi ni nani kwako.
We ni nani?
Haya, endelea. Ulikuwa unataka kusemaje? Labda nikusikilize. Maana hata mpuuzi upewaga nafasi ya kusikilizwa. Haya, nakusikiliza.
Kilichokufanya kwenda kumloga mtoto watu, kwenda kumdhania kwamba mimi natembea naye ni kitu gani? Una ushahidi?
Mwenyezi Mungu ameamua kunionyesha kile ambacho kilikuwa kinasumbua ndoa yangu na kunifanya sina thamani yoyote ndani ya ndoa yangu. Nilikaa, nikamuomba, nikapiga tahiyatu. Insha Allah, asante Mwenyezi Mungu umenijibia. Kile ambacho kilikuwa kikisumbua kichwa changu, yale maswali yote yalikuwa yakisumbua kichwa changu yamepatikana hapa. Asante Mwenyezi Mungu.
Nilichojia hapa ni kitu hichi kimoja. Nakupa masaa haya matatu. Naomba umrekebishe mtoto watu jinsi ulivyomkuta, nataka awe vile vile. Sawa we baba?
Tungamana, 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 tungamana. Tungamana, tungamana. Ngodilepa nampilikanila. Tungamana muna na wasiwasi munihika. Dada, unapenda sana kushara vijana. Unamsumbua mtoto wa watu. Kijana, pole sana ndugu yangu. Nakuonea huruma. Tatizo huyu kijana sababishi wewe dada. Kaka umeingia shamba sio lako. Umeingia shamba sio la kwako. Tatizo hilo sababisho lake huyo hapa.
Naomba utusaidie.
Nitawasaidia, msijali. Msijali, nitawasaidia. Na masharti ya mambo manne. Sharti la kwanza. Kijana, kaa na dada yako nyumbani. Sharti la pili, nenda kwa mama yako kamwonyeshe utupu, akiona tu umepona. Sharti la tatu, pesa milioni 105 tawasaidia. Ikishindikana, funga wote safari, nenda kwa mume wako ukiwa na kijana wa watu kamwombe msamaha. Mimi naondoka, sijui umenisikia. Nasi umenielewa?
Ndio, tunashukuru.
Sawa. Ngochikalunde, mtakatuka twende mwanda. Twende mwanda. Wameondoka. Tuondoke kijana.
Amina, wala kuna haja ya kwenda mbali sana. Hili swala nataka tulizungumze hapa liisha hapa hapa. Unaona wazo gani?
Mimi nilikuwa nina wazo. Yaani katika yale masharti manne Mimi nilikuwa naomba ukamvulie mamako nguo.
Ni swala kwenda kumvulia mamangu nguo mimi haliwezekani bana Amina. Hivi mamangu kweli mimi kanileta tangia nikiwa bado mdogo. Eh? Mpaka nimekuwa umri huu afu leo hii nifike nimvulie nguo bila sababu za msingi. Hivi hata kama ungekuwa ni wewe, eh? Na akili zako timamu unaenda kumvulia mamako nguo kweli inawezekana kweli hiyo? Amina.
Eh. Sasa tuna matatizo sasa, tutafanya nini sasa?
Alafu nasema hata kama mimi haiwezekani bana hiyo swala.
Bora ukamvulie mamako nguo, ukipona si utamueleza?
Kama una njia nyingine sawa, lakini swala hilo mimi haiwezekani.
Wazo lako lipi sasa?
Mimi ninachokifikiria Amina hapa kwa sababu wewe ndio umesababisha yote haya, sawa? Cha kufanya hapa itakuwa tutapata hiyo 1,500,000 ambayo mganga kaisema tukalipe ili nipone. Na wewe ndio utafute zaidi kwa sababu ndio umesababisha hapo, ndio mwenye unaniliki kidogo.
Tatizo sio hela. Tatizo mtoaji wa hela tumeshamtibua, tutafanya nini?
Haya tunafanyaje sasa?
Basi cha kufanya twende kwa mume wangu tukamwombe msamaha.
Ah! Amina, matusi yote yanamtukana mume wako yale. Eh? Kufokezana naye kote kule alafu leo hii nikajishushe nikae chini naweza kumuomba msamaha mumeo.
Ndiyo, wewe nenda tu kwa muombe.
Ah. Kwa hiyo akili yako yote umezungusha umeona hilo ndo la mwisho, si ndio?
Ndiyo, sasa tutafanya nini sasa? Tukamwombe tu msamaha.
Sawa. Nitafanya hivyo lakini mimi na kitu kimoja. Labda ni inabidi nitafute watu wa karibu ambao kidogo ambao watakuwa na busara ili tunapoenda hawezi hata kutusikiliza. Kwa hiyo nenda, alafu na mimi niende huko nakokwenda. Tutakutana nyumbani kwako.
She,
Rebeka.
bwana, ujio wangu hapa nyumbani kwako ninajua unautambua vizuri sana na ninajua unaelewa ni kitu gani ambacho kimenileta hapa nyumbani kwako she wangu.
Mimi shekhe nashukuru na nimeupokea ujio wako na ninaufahamu, na ndio maana nimeweza kukukaribisheni hapa pamoja na huyu Firauni huyu malauni huyu asiyekosa haya, huyu mchukua wake za watu. Kwa hiyo shekhe, karibu, lakini sitegemei wewe kuwa mzungumzaji mkubwa sana kwa sababu wahusika wapo. Kwa mimi nimekupokea, karibu shekhe, wahusika wenyewe wapo, watazungumza insha Allah.
Kaka. Kakangu Kazawa, naomba unisamehe kwa sababu wakati nafanya ile kosa sikujua kama nitakuwa nakukosea, lakini sasa nimejua kwamba nimekosea. Naomba sana unisamehe kaka yangu.
Nyanyuka tafadhali, wewe nyanyuka uketi katika kiti hicho. Leo hii wakulia, leo umekuja mnyonge baada ya kukukuta, lakini nilitegemea haya. Usichokijua kijana, mimi nilishakusamehe muda mrefu sana. Nilisamehe, lakini nilimuomba Allah, nilifunga na kuswali kwa ajili ya hili na amenijibia. Mimi nimekusamehe, lakini kwa hiki kilichotokea Mwenyezi Mungu amenijibia tayari. Wewe utakuwa ni mfano mzuri kwa wale wenye tabia za kuchukua chukua wake za watu na kuharibu ndoa za watu. Hiki kilichotokea naomba ukajifunze sana na ukawaambia hao vijana wanaojiita hao masharubaro, sijui wa mahisamboi, wasichezee ndoa za watu. Ndoa inauma. Hebu imagine hiki kilichonikuta mimi kingekukuta wewe shekhe wangu kijana, ungejisikiaje? Tayari ungesababisha kifo mpaka sasa hivi. Ulisababisha mtafaruku mkubwa sana ndani ya ndoa yangu. Shekhe amesababisha mtafaruku mkubwa sana ndani ya ndoa yangu. Kwa mimi binafsi nimemsamehe, ila na yeye akawe mfano kwa vijana wengine wenye tabia hizo za kuchezea chezea ndoa za watu.
Nashukuru sana kaka. Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Mume wangu.
Rebeka, Rebeka mke wangu.
Mume wangu.
No, kaa hapo hapo, sogea pale pale ulipokuwa umekaa. Ehe, unataka kuniambia nini?
Naomba nisamehe mume wangu.
Ndio.
Sitorudia tena, nimejifunza. Sio kwangu mimi tu, hata kwa watu wengine.
Mashaallah. Mke wangu,
Abe.
wewe ni mrembo, wewe ni mzuri. Sawa?
Ndio.
Nimekusamehe. Lakini naamini kwa hiki kilichotokea tayari utakuwa umejifunza. Achana na vijana. Tulia na mimi. Mbona mimi mumeo Nsambwe hapo kwa kitambi ndio unaniona sina maana kabisa mke wangu. Wanasema cha kwako ni cha kwako, kitunze au kiboreshe ili kiwe kizuri kuliko hicho unachokiona kimeboreka huko nje.
Unakwenda kujidhalilisha utu wako kwa sababu ya vijana, sijui mnatafuta six pack. Hapana mke wangu, nimekusamehe shekhe, mimi nimemsamehe shekhe. Nisiongee sana, muda wa ibada unakaribia. Mimi nimemsamehe mke wangu na kuonesha hilo hapa hapa namkumbatia mke wangu. Sogea mama watoto, sogea mke wangu, mashallah, kuwa na amani.
Naam, naam.